Kwanza mkutano wa 15. Mkutano huu ukifanyika kwa viwango vikubwa sana. Na hili kaimu katibu mkuu Gerard mfikishie Injinia Nyamuhanga, mkutano huu tulitoa kibali mkutano ufanyike kwa lengo ni kwamba malengo mahususi ya kiserikali yanafikishwa katika timu hii ya kazi ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini kuna wakurugenzi wengine walishindwa kutoa kibali cha walimu hawa wanaofanya kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli kuja kupata maelekezo ya serikali ya nini Mheshimiwa Rais anakitarajia kwao na kazi kubwa aliyofanya nao hawa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita na mipango mingine ya miaka 5 ijayo, na fedha alizopeleka kwao zaidi ya shilingi bilioni 91 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu tarehe 26 mwezi wa 6 2020. Leo hii mkutano huu umeitwa kwa ajili kuwaeleza mambo mahususi ambayo ni mkutano wenu wa serikali tunachomekea umo umo. Anatokea mkurugenzi anakataa kutoa kibali kwa walimu hawa wapiganaji wa Dr. John Pombe Magufuli. Na wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Kahama DC na mkurugenzi wa Korogwe DC na mkurugenzi wa Sikonge. Kuna mambo mawili, uwezeshaji na kila kitu ambao kupitia katika utaratibu uliokuwepo. Wakurugenzi hao wengine wameshindwa hata kutoa kibali. Kwa hiyo katibu mkuu namwelekeza apate maelezo yao kwamba kwa nini jambo hili muhimu, na hawa ndio watu waliombeba Daktari John Pombe Magufuli. Hilo lifanyike mara moja. Ndugu zangu wanatahosa, mimi nimefarijika sana na mkutano huu. Ndio maana jana nilikuwa hapa Dodoma mpaka jioni. Lakini jana niliondoka Dar es Salaam kwa jambo maalum jana jioni, na nilipasa saa hizi niwepo Dar es Salaam kwa kazi moja maalum, lakini kwa umuhimu wenu leo hii nimeamkia hapa Dodoma kwa heshima ya nyinyi walimu. Lakini leo hii majira ya saa 8 natakiwa niwepo mkoani Iringa kwa kazi, lakini nikasema hasifanyi jambo lolote, kwanza nimalizane na watu wa TAHOSA. Nyinyi ni watu muhimu mno, ni watu wa mapinduzi. Mmefanya marekebisho na uwekezaji mkubwa wa rasilimali akili zenu na uongozi katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana umuhimu wenu hautiliwi mashaka. Ndio maana toka jana nimepewa taarifa Ofisi ya Rais Utumishi kupitia Naibu Katibu Mkuu Dr. Francis alikuweko hapa kwa ajili ya kutoa mada maalumu ya masuala ya utumishi. Lakini Profesa Janabi alikuwepo hapa jana, naye akifanya kazi katika eneo lake la afya la magonjwa yasiyoambukizwa. Na nimeshukuru nanyi nasikia nimepata fursa ya wengine kuangalia afya zenu. Hongereni sana walimu wakuu.
Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano wenu wa TAHOSA, lakini mkutano kazi ambao unasaidia sana, na mimi nawapongeza sana ninyi walimu wakuu Tanzania kutoka private school and public school. Kazi yenu kubwa isiyotiwa mashaka mnaifanya ndani ya nchi hii, ambayo serikali iliamua katika kipindi hichi chote toka serikali ya awamu ya tano iliingia madarakani kupitia Daktari John Pombe Magufuli, miongoni mwa kipaumbele chake katika kuipeleka nchi katika uchumi wa kati, alisema jambo kubwa la kufanya ni uwekezaji katika elimu. Ninyi walimu mnafahamu hali ya mwanzo sio hali ya sasa. Daktari John Pombe Magufuli aliamua kusema kama tunataka kwenda katika uchumi wa kati, lazima tuwekeze katika viwanda. Lakini katika viwanda hivi lazima tuwekeze katika human resource. Lazima tuwekeze katika elimu. Na ndio maana yeye aliamua kuwawezesha watoto kutoka familia masikini ambao wengine walikuwa wanakosa kupata fursa ya elimu, kuanza kuhakikisha serikali inagharamia elimu. Aliamua kipindi kile kuanza kutoa wastani wa shilingi bilioni 20.8 kila mwezi kuwezesha swala zima la elimu bila malipo. Na leo hii tumefikia kila mwezi takriban shilingi bilioni 24 inapelekwa kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo. Huyo ndio Daktari John Pombe Magufuli. Lakini ninyi walimu mnafahamu hali ya mazingira ya shule zetu zilivyokuwa. Ukiangalia shule zetu za mfano, zile shule kongwe ambayo ilikuwa ni mifano, wasomi na viongozi wengi wamesoma katika shule hizo, hali yake ilikuwa mbaya sana. Mheshimiwa Rais alielekeza tuzifanyie mapping ya shule zote. Tulipata shule takribani zipatazo 89. Mheshimiwa Rais alielekeza fedha katika shule hizo. Kutokana na uchokavu wa miundombinu katika shule hizo, tulishakamilisha shule takribani 73 kwa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 89 kwa ajili ya kuzifanyia ukarabati. Na hivi sasa tunaendelea na ukarabati wa shule takriban zingine 13. Kwa hiyo shule takriban 86 ziko katika ukarabati mkubwa. Niwapongeze ninyi wakuu wa shule hizo. Leo hii shule zetu hizo hali yake ya kimiundombinu imebadilika sana. Hongereni wakuu wa shule kwa kusimamia ukarabati huu. Lengo hili kubwa ni kwa ajili kuhakikisha elimu inasonga mbele. Lakini sio shule hizo, mpaka shule za kata. Kazi kubwa iliyofanyika ya ujenzi wa miundombinu ya mabweni, ujenzi wa maabara, ujenzi wa nyumba za walimu na mambo mengine mbalimbali kuhakikisha shule zinakuwa ni wa shule wezeshi. Leo hii idadi ya wanafunzi tunaona kwamba imeongezeka sana wanaofaulu na wanaojiunga katika sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana katika eneo hilo. Lakini wasimamizi ninyi wakuu wa shule ndio walikuwa wasimamizi wakubwa katika kazi hizo kubwa zinazofanyika. Endapo ninyi mngeshindwa kusimamia vizuri eneo hilo, kwa hakika tusingepata mafanikio tunayokusudia kama serikali. Kwa hiyo wakuu wa shule, hongereni kwa kazi kubwa mlioifanya. Na hili ndiyo maana kazi yenu kubwa mlioifanya. Tukiangalia taarifa ya mwaka 2015 matokeo ya form 4, ufauli wetu ulikuwa asilimia 67.91. Leo hii matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2019 ufaulu uliopanda mpaka asilimia 79.41. Hongereni sana wakuu wa shule. Kutoka ufaulu wa asilimia 67.91 mpaka 79.41, wakuu wa shule mna kila sababu kupongezwa sana sana. Ndio maana ninasema Ninyi ni wapiganaji wakubwa wa Daktari John Pombe Magufuli. Mwenyekiti na timu yako, hongereni kwa hii kazi kubwa mlioifanya. Walimu wangu, naomba niwaambie, serikali itaendelea kufanya kazi kubwa kutengeneza mazingira wezeshi. Lengo kubwa ni kwamba walimu wafundishe katika mazingira yaliyokuwa rafiki, lakini halikadhalika wanafunzi wasome katika mazingira rafiki. Hili ndio jukumu kubwa sana la serikali, na nifurahi sana na nimeridhishwa sana kwa kauli mbiu yenu ambayo ya mwaka huu inasema Quality Education for Sustainable Middle Income Economy, ya kwamba kauli mbiu yenu hii inaenda sambamba na mipango ya serikali ya kutengeneza nchi yenye uchumi wa kati. Na tufahamu kwamba kwa juhudi kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia dira yetu ya taifa 2025, tulikuwa tunatarajia tunapofika mwaka 2025 tuweze kuingia katika uchumi wa kati. Lakini kazi kubwa iliyofanyika sasa, miaka mitano kabla hatujafika 2025, Tanzania ilikuwa declared kwamba imeingia katika uchumi wa kati. Hongereni wa Tanzania, hongereni walimu wote katika taifa letu. Lakini kauli mbiu yenu imeweka lengo ya kwamba uchumi wa kati ulioendelevu. Ina maana kwamba tumeingia uchumi wa kati, lakini lazima uwe sustainable. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kinachofanywa sasa katika timu ya walimu, jeshi kubwa, ni kwamba kutengeneza mazingira rafiki katika uchumi wetu wa taifa letu kwa kubadilisha mindset zetu, twende katika uchumi uliokuwa endelevu katika taifa letu hili. Ndugu zangu walimu, nawapongeza kwa maono yenu makubwa haya mliokuwa nayo. Lakini hakika tumpongeze sana na tumshukuru Mheshimiwa Rais. Rais wetu amekuwa rais mwenye maono makubwa sana. Na hii kazi kubwa tuliyoifanya kwa miaka mitano na tunaendelea kuifanya, na hasa katika sekta ya elimu, ni kwa sababu tumepata rais mwenye maono katika eneo hili. Na naomba niwahakikishie TAHOSA kwa ujumla wote, serikali itaendelea kufanya yale ya msingi ambayo inaona kwamba haya jambo hili ni jambo muhimu sana kwa ajili ya taifa letu. Lakini nipongeze shule binafsi kwa kazi kubwa walioendelea kuifanya katika taifa letu hili. Leo hii Tanzania, wakati serikali inafanya kazi kubwa katika shule za umma na kuweka mazingira wezeshi katika shule za binafsi ya kuhakikisha wananchi wanafanya opportunity cost, kupanga ni kuchagua. Shule binafsi mmeendelea kushirikiana na serikali katika utoaji wa elimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana shule binafsi. Ndio maana TAHOSA ni mchanganyiko wa walimu wote wanaotoka katika private sector and public. Kwa hiyo ni faraja kubwa tunaiona Tanzania sasa yenye kusimama imara kwa ajili ya kuwezesha taifa letu hili linasonga mbele. Katika kufanya haya juhudi za serikali, ndiyo maana Dr. John Pombe Magufuli tarehe 26 mwezi wa 6 2020 aliweza kutoa fedha takriban shilingi bilioni 91. Hii ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kama nilivyosema awali. Ndio maana juzi hapa nilikuwa ziarani katika mkoa wa Dar es Salaam, Lindi, Mtwara pamoja na Singida, kwa lengo kuangalia kwamba fedha zilizotolewa na serikali jinsi gani zinasimamiwa katika ujenzi wa miundombinu. Na ndio maana tumetoa maelekezo katika wale vijana ambao mwaka huu ufaulu umekuwa mkubwa. Katika uchaguzi wetu wa kwanza tuliweza kupata vijana takriban asilimia 91, wote wameweza kuingia katika chaguo la kwanza. Wale asilimia 98, asilimia 8 waliobakia ndio hawa, kutokana na ujenzi wa miundombinu ya fedha serikali zilitolewa na kushirikiana na wadau, tumeagiza itapofika tarehe 28 mwezi Februari, tunataka watoto wote ambao walimaliza darasa la 7 mwaka 2020